Usiangalie ukubwa wa tatizo, bali angalia ukuu wa Mungu uliye naye. Mungu aweza kufanya jambo jipya. Mungu aweza kukupa ushindi hata katika hizo changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini neno hili limekutia moyo mwana wa Mungu. Lakini yuko mtu, mke wa Lutu, aliangalia kule nyuma, Sodoma ilikuwa ikiteketezwa, akawa na mtazamo hasi, akageuka nyuma, akawa nguzo ya nini? Nguzo ya chumvi. Kusoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo 19:26. Mimi sijui unapitia nini na mimi sijui uliwahi kupitia nini, lakini nataka ujue ya kwamba Mungu unayemtumikia anaweza. Anaweza kukupa mwanzo mpya, anaweza kukupa hatima mpya. Watu wengi leo wana maisha magumu, wanapitia kwenye maumivu kwa sababu kila mara wanarudi nyuma na kukumbuka walioyapitia. Wanasema mimi siwezi, nishawahi kufanya biashara 10 zilifeli, siwezi kufanya tena biashara. Nishawahi kuingia kwenye mahusiano 20 yakafeli, siwezi kuingia tena kwenye mahusiano. Nishawahi kujaribu hiki na hiki kikafeli, siwezi kurudia. Hapana, usiangalie nyuma, tazama mbele. Kuwa na mtazamo ya kwamba Mungu aweza kufanya jambo jipya kwenye maisha ya kwako. Haleluya. Daudi, kama ambavyo nimesema, Samueli wa kwanza 17:45 hadi 47. Nenda kaangalie kilichompa ushindi Daudi ilikuwa ni mtazamo. Maana yake ni nini? Mtazamo wako unaweza kukupa kushinda kabla ya vita au kukupa kushindwa kabla ya vita. Abigaili kwenye ile Samueli wa kwanza 25:28 alisikia kwamba Daudi anakuja kuua, anamuua mume wake, lakini alipokuwa na mtazamo chanya akasema hapana, naweza nikainuka na nikamwokoa mume wangu Nabali. Akabeba zawadi na akaenda kaongea na mfalme. Kumbuka nimekuambia mtazamo wako utaathiri hata matendo ya kwako. Angekuwa mwingine angeanza kulia, angekuwa mwingine angeanza kukata tamaa. Lakini pia kusoma kwenye kitabu kile cha Wafalme utaona habari za yule mwanamke Mshunemi. Elisha aliomba, yule mama alikuwa hana mtoto, Mungu akampa mtoto, lakini yule mtoto akafariki. Mtazamo aliokuwa nao yule mama ulimfanya mtoto akafufuka, kwa sababu alimwendea Elisha na akaamini ya kwamba mwanangu hata kama amekufa, neema hii iliyoko juu ya mtumishi wa Mungu iliyowahi kumsaidia tumbo langu lililokuwa limekufa nikawa na mtoto, neema ile ile inaweza kumsaidia mwanangu akafufuka tena. Ayubu ni mwingine pia wa watu ambao walikuwa na mtazamo chanya hata katikati ya changamoto. Soma kwenye ile Ayubu 1:21. Alikuwa na mtazamo chanya, alipoteza kila kitu, lakini hakuona it is the end. Alipoteza watoto wote, alipoteza mifugo, kwa siku moja alipoteza kila kitu cha maisha yake, lakini bado hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Bado alijua ya kwamba Mungu aweza kufanya. Ukisoma kwenye kile kitabu nadhani kile cha Ayubu, Ayubu 42 anasema nami najua ya kwamba waweza kufanya mambo yote na wala makusudio yako hayawezi kufanya nini? Kuzuilika. Bwana Yesu asifiwe. 42:2 Ayubu anasema najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. That was a very positive attitude, kwamba haijalishi nimepoteza nini, haijalishi nimetengwa na nani, lakini ninachokijua ni kwamba Mungu unaweza kufanya mambo yote na hakuna chochote kinaweza kikazuilika kwenye maisha yangu. Na tunaona Mungu akimfanyia mambo ya ajabu sana Ayubu. Mungu alimrejeshea mara mbili, watoto mara mbili, mifugo mara mbili, kibali mara mbili, lakini si kwamba kupitia magumu, lakini mtazamo wake ndio uliompa mshindi wake. Haleluya.
Naomba tuongee ni vitu gani vinavyoathiri mtazamo wa mtu. Inakuwaje mtu anakuwa na mtazamo hasi na inakuwaje mtu anakuwa na mtazamo chanya? Jambo la kwanza, malezi ya awali. Namna mtu alivyolelewa kuna mchango mkubwa sana. Aidha yule mtu atakuwa mtu mwenye mtazamo hasi au atakuwa mtu mwenye mtazamo chanya. Watoto wanaoishi katika mazingira ya mapenzi, upendo wa wazazi, heshima na usalama huwa na mtazamo chanya kuhusu maisha. Lakini mtoto ambaye ameishi kwenye kupigwa, mtoto ambaye kila anacho ameshika anaambia acha, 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 akishika remote acha, akishika sijui nini acha, akishika sijui nini acha, huyo mtoto atakuwa na mtazamo ya kwamba sikuwezi chochote. Mtoto ambaye akitoka shule amefeli na akapigwa na akaambiwa wewe jinga sana, huyo mtoto hawezi kuwa na mtazamo chanya kuhusu maisha. Hebu tuangalie nchi za wenzetu zilizoendelea na sisi wa Tanzania, namna ya malezi inatofautiana na namna ya watu wanavyokuja kuwa inatofautiana. Nchi kama China kuna viwanda vingi sana. Jana nilikuwa natazama clip moja, watoto kindergarten wanafundishwa kushona, wanafundishwa kupika, wanafundishwa mambo ya viwanda, tofauti na nchi nyingine za kwetu ambazo bado zinaendelea. Kwa hiyo aina ya malezi ambayo tunawalea watoto inaathiri aina ya mtazamo. Kuna mtoto amelelewa tu kuanzia mwanzo anaambiwa yani wanaume ni shetani, usije ukasogelea mwanaume. Ni mtoto wa kike. Kesho na kesho kutwa unajua unakuja kutengeneza mtu wa namna gani. Kuna watoto tumelelewa, yani unaambiwa mtu yote tajiri ni Freemason. Mtoto kama huyo hawezi kuja kuamini kwenye utajiri, kwa sababu anajua ili uwe tajiri lazima uwe, ili uwe tajiri lazima uwe mganga, ili uwe tajiri, yani hivyo, yani kuna namna vitu fulani tunawajengea watoto. Kuna vitu vinaitwa mental framework ambazo tumeziweka ndani ya mawazo ya watoto kuanzia utoto, na hivyo vinatuathiri sana katika mtazamo. Watoto ambao wamekulia kwenye kudharauliwa, kupigwa, manyanyaso, kukosolewa mara kwa mara huweza kukuza mtazamo hasi kuhusu maisha na wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini jambo la pili, uzoefu wa maisha. Aina fulani ya maisha aliyoishi. Kuna watu wameishi maisha ya kuumizwa. Kuna watu wameishi maisha mabaya, maumivu, trauma, past trauma experience zinaathiri sana mtazamo. Mtu ambaye mtoto amelelewa kwenye familia ambayo wazazi walikuwa wanapigana, mama anapigwa vibaya mno, atakuwa tuna mtazamo hasi kuhusu wanaume. Mtoto ambaye amelelewa, sijui nielezeje, lakini maisha ya nyuma yana mchango mkubwa sana kwenye aina ya mtazamo ambao tumeishi nao au tunajenga. Nakosa mtu anakosa mtu aliyepata mafanikio, mtu aliyewahi kupata msaada au faraja anaweza kuona maisha kwa jicho la matumaini kuliko mtu ambaye ameishi maisha ya manyanyaso, maisha ya kutengwa, maisha ya kuambiwa kila kitu hauwezi, maisha ya kufeli. Ndio maana tunaona huyu Mefiboshethi, maisha aliyoishi yaliathiri mtazamo wake, alijiona kama mbwa mfu. Bwana asifiwe. Lakini jambo la tatu, elimu, aina knowledge and understanding. Ndio maana wanasema jamani, yani tutafute maarifa. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Namna tunapokuwa na maarifa unabadilisha mtazamo. Kwa mfano, kuna aina fulani ya maarifa ukiwa nayo, kwa mfano kwenye Waafrika sasa huku East Africa, mtu anajua kumsaidia mwanamke wezi mpaka umepewa limbwata, huwezi kuosha vyombo bwana mwanaume, tabadilisheje pampers mwanaume bwana, huo ni uzoba huo. Lakini unaposoma ukawa na maarifa, ukawa na ufahamu, utagundua kwamba hakunaga kazi ya mwanamke, Yaani hakuna kazi ya mwanaume kivile, yaani kwamba ukibadilisha mtoto pampers, yaani ubadilishi kijinsia. Ukimsaidia mke wako kupika, yaani ukiwa na maarifa kwamba mwanadamu ni mwanadamu tu, anachoka kama mtu mwingine. Lakini unapokosa maarifa utajua tu, mimi siwezi, ni uzoba bwana kusaidia mwanamke kazi ni hivi. Yani unakuwa mwingine. Wanawake pia tunakuwa na mtazamo, wewe ukimsaidia mme wako, ukiwa unamwambia vipato vyako vyote, sijui nini, atakudharau. Yani ni mtazamo, lazima uwe una hivi. Mwanamke mmoja inawezekana, na wapo wanaume wa hivyo ambao wanamke mmoja tu. Mtatazama, mchungaji usiongee, mimi naongea. Yaani inawezekana, it depends wewe hizo mitazamo zako umezijengea kwenye nini. Mafundisho na elimu yanaweza kubadilisha mtazamo wa mtu. Mimi kuna vitu ambavyo miaka miwili nilikuwa ninaviamini, nilikuwa na mtazamo navyo, lakini leo kuna maarifa nimeyapata, imebadili kabisa mtazamo wangu. It have changed kabisa attitude ya maisha yangu, lakini kwa sababu nimepata maarifa na nimepata ufahamu. Ndio maana Sulemani anasema tafuta ufahamu, tafuta maarifa, tafuta hekima. Lakini pia marafiki na mazingira yanayotuzunguka yanaathiri sana mtazamo. Ukiwa na marafiki ambao wenyewe hawaamini kwenye kufanikiwa, huwezi kufanikiwa. Ukiwa na marafiki unaoamini ili upendo kwenye ndoa lazima uende kwa mganga wa kienyeji, utakuwa tu na huo mtazamo. Ukiwa na marafiki wanaoamini hakuna mwanamke anaweza kuwa na mwanamume mmoja, utakuwa na huo mtazamo. Ukiwa na marafiki wanaoamini ya kwamba hakuna mwanamume mwenye mke mmoja, utakuwa na huo mtazamo. Kwa hiyo wewe unaathiriwa, mtazamo wako unaathiriwa na aina ya watu wanaokuzunguka, mazingira yanayokuzunguka. Your environment affects your attitude. Haleluya. Ukizungukwa na watu wenye mtazamo hasi, utajikuta na wewe ni mtu mwenye mtazamo hasi. Ukizungukwa na watu, ndio maana wale 10 walijikuta tu wamekuwa marafiki, na Joshua akawa amejikuta tu kuwa karibu na Caleb kwa sababu they had the same attitude. Jiulize, marafiki zako ulionao leo wanakuathiri namna gani katika swala zima la mtazamo? Unadhani marafiki zako wanajua, unajua kuna watu ukiwa nao sema, hapa mjini huwezi kutoboa. Yani hauwezi kujenga, huwezi kununua gari, lazima uwe utakatishe pesa. Yani all those kind of people. Lakini kuna mtu yani ukiwa naye anakuambia bwana, haijalishi leo una zero, mimi nakwambia utatoboa mwanangu, tupambane mwanangu, let us hustle, yani tomorrow is coming, we can make it. And the more unakuwa na hiyo positive attitude. Unajua, ngoja niwaambie, mtazamo ni kama sumaku. Kwenye saikolojia kuna vitu vinaitwa energy. Yani energy inavutwa na aina unavyofikiri. Leo ukifikiria kwamba vitu fulani haviwezekani, utajikuta na wewe yani unakuwa unaishi maisha fulani ya mikosi mikosi tu. Lakini unapoamini vitu fulani vinawezekana, utashangaa unaanza kuvuta ule uwezekano. Watu wanakuja, opportunities zinakuja. Yani I'm telling you, your attitude is a magnet which will either attract positive things or it will attract negative things in your life. So choose wisely. And having a positive attitude, having a positive mindset, it's just a choice. Ni maamuzi. Leo hii ukituona watu sisi tunaamini vitu vikubwa, haimaanishi kwamba mazingira yetu yako better, but we have refused the environment to affect our attitude. Tumekataa mazingira kuathiri mitazamo yetu. Tumekataa mazingira kuathiri uchumi wetu. Tumekataa mitazamo kuathiri ndoa zetu. Leo kuna watu wanaingia kwenye ndoa mwaka mmoja ndoa zishavunjika, lakini kikubwa kilichoathiri ni mtazamo. Leo unampigia mume wako simu hapokei, moja kwa moja unawaza yuko na mchepuko. Kwani usiwaze simu iko silent? Kwani usiwaze mume wako yuko kwenye mkutano? Kwani usiwaze yuko mbali na simu? Unapiga simu mara tano, sema huyu atakuwa tu na mchepuko.
Na nimewaambia unapokuwa na mtazamo hasi inaathiri matendo yako. Ina maana unapowaza kwamba mume wako yuko na mchepuko, akija kitu cha kwanza hutamsalimia, kitu cha kwanza utamsonya. Uko tu bize huko na michepuko yako. And automatically ndoa yako itaanza kuingia doa. Haleluya. Sisi kama watu mnanielewa. Lakini mimi leo nataka nikwambie niko hivi kwa sababu ya mtazamo ambao nimeamua kujenga juu ya maisha. Lakini pia afya ya akili na hisia. Ukiwa na changamoto ya afya ya akili utajikuta tu na mtazamo hasi. Moja ya dalili ya mtu mwenye changamoto ya afya ya akili ni mtazamo. Mara zote anawaza hapendwi. Wale ambao wameshafikia kabisa wana zile magonjwa, wana hizo schizophrenia, wana paranoia, paranoid. Yaani hawa mara zote tu hata ndani anasema huyu wanataka kuniua, ukimpikia chakula wanataka kuniwekea sumu. Yaani mara zote yeye anawaza kufa. Watu wananiendea kwa waganga wa kienyeji. Yaani ukishaona mtu ana hizo kind of attitude muda wote, yule mtu mbaya. Ukiona mtu tu wewe, wale watu wabaya watakuua, wale watakwenda kwa waganga wa kienyeji, ana changamoto ya afya ya akili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lakini pia maamuzi binafsi yataathiri aina ya mtazamo. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati 30:19, tunaona Yoshua anawaambia wana wa Israeli, nimeweka leo mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, basi chagua uzima au chagua laana. Kwa hiyo kuwa na mtazamo chanya au kuwa na mtazamo hasi ni swala la maamuzi, ila tu usisahau mazingira unaoishi, watu unaoishi nao. Ndio maana mimi nawaambia watu sio kila mahali pa kuishi. Yaani kuna mahali ukienda hata ufanyeje utaishia kuwa maskini. So choose even the place to live wisely. Choose your friends wisely. Chagua marafiki zako kwa hekima, kwa sababu hao wamebeba pia hatima yako. Natamani nikuulize, tutaendelea kipindi kijacho, lakini kwa leo natamani niishie hapa. Una mtazamo gani juu ya maisha? Una mtazamo gani juu ya ndoa yako? Una mtazamo gani juu ya ndugu zako? Una mtazamo gani juu ya maisha yako miaka 10, miaka 5? Hakuna muujiza. Maisha yako unayatengeneza mwenyewe. You are the CEO of your own life. Ukiamua leo kubadili mtazamo wako, umebadili hatima ya maisha yako. Unaweza kubadilika na ukawa na mtazamo chanya, na ukawa na hatima chanya, na ukawa na matendo chanya, na kila mtu akakufurahia. Mungu akubariki. Shalom, shalom.